دعوني أبين معنى معيني وما سوف تجري عليه سفيني، سفيني تجسد معنى شعوري ومعنى إخائي ومعنى حنيني.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Naomba nikikhalifu cheo na nafasi ya kwangu ya kusema chochote juu ya aliyoyaongea Sheikh Uthman, sisemi chochote. Nawaambieni kabisa, acha tuibaki kasema yeye, basi inatosha. Ni shekhe wangu, ni mwalimu wangu, kwake mie sijui nisemeje, maana hata vipimo vyenyewe pia hakuna. Ngoja tu hiyo picha ya jumla ya pamoja ichukuliwe, kisha Sheikh Shukuru yeye anafahamu ratiba inayoendelea hapo. Ilitakiwa ifanyike dua nzito hapa na lakini lipo litakalofanyika ambalo ni ufunguzi wa msikiti wetu, tukio ambalo litafanywa na Sheikh Uthman kwa niaba ya Sheikh Alhadi Alhaj Alhad Musa Salum Nakshibandi. Sheikh Uthman amekuja kwa niaba ya Sheikh ana dharura, mpaka muda huu tunawasiliana naye, yuko mbali sana, yuko eneo ambalo linakaribiana na nje ya Dar es Salaam, na furaha kubwa sana mashallah. Takbir, takbir! Naam, ni jambo jema sana sana lililofanywa. Tayari jiwe la msingi limekwisha wekwa. Mama zangu msijali, mmekwisha ona, tulioona tumewakilisha, na shehe sasa ni kwenda kuoneshwa.
Tunapita wapi? Ndio.
Naam, jiwe la msingi ni kwa ajili ya kujengwa msikiti.
الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله، أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله.
الحمد لله والشكر لله، الحمد لله والشكر لله، أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله، أزكى صلاتي وسلامي لرسول الله.
صلي وسلم على المعلم،
الله الله، صلي وسلم على المعلم،
الله الله، صلي وسلم على المعلم،
الله الله، صلي وسلم على المعلم.
الله الله. أحمد محمد يا سيدي خير البرية، أحمد محمد يا سيدي خير البرية.
Hapa ile ikawa sehemu hii
Sahihi.
tulifanya kwamba ni upande wa
Naam.
kwa ajili ya ibada ya wanaume,
Wanawake
kina mama,
kina mama.
lakini hapo hapo ndio likatokezea mawazo ya wazee wa mtaa huu, tunapata shida kwa ajili ya wanafunzi, tupate madrasa.
Naam.
Tukasema basi kama ni kupata madrasa, hii nafasi ya wanawake ifanye kwamba ni madrasa. Lakini pia haikutosha hapo, tukasema hapa hii itakuwa haitoshi, tukaongezea hichi kipande hichi.
Wanafunzi kama watazidi kule
Ndio.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Barabara.
Huyo ni Mahdi Ibn Rajab.
Kwa hivyo alhamdulillah, sasa hivi wanafunzi tulionao ni wengi.
Kwa hiyo inshallah atakwenda pale kutunza angalau chochote kitu ambacho kitakachopatikana.
Ilikuwa kule watu wakisala
Hivi sasa ni zamu ya Mahir Ibn Rajab.
muda wa sala wanafunzi kuna jambo.
Mahir Ibn Rajab ajiandae Omari
Hapa niulize kidogo.
Naam.
Abubakar.
Ule muda wa sala ukifika, walioko humu ni wanafunzi wanasoma.
Muda wengine huwa ni wanafunzi, lakini kama alfajir ni watu wazima, dhuhuri ni watu wazima, kuanzia alasiri mara nyingi sana huwa wanafunzi ndio tayari washafika.
Ndio. Naam. Naam.
Kwa hivyo huwa kwanza wanatoka kule wanakaa huku wanaswali.
Sawa sawa.
Na huyu naye ametuambia yuko free kama tunataka.
Kupauza. Iko tayari kupauza.
Nataka 40. Sasa dua zinahitajika ili watu washuke, au sio?
Sawa. Sahihi. Juhudi ni nzuri.
Ndio.
Juhudi ni nzuri sana na inatia moyo. Kwa hakika kila kitu kikubwa kilianzia hivi hivi udogo. Na hata ukitizama tarikh, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifika Madina akaanzisha msikiti wa makuti. Msikiti ule wa asili hasa alojenga Mtume akashiriki kujenga ulikuwa kama ukubwa huu. Unafahamu? Ulikuwa ukubwa huu. Pembeni ni kijumba cha mkewe Aisha anaishi, na humo ndo anakaa, ambapo sasa hivi ni karibu na Raudha pale. Kama hivi. Lakini sasa ukifika Madina msikiti ni kama mji ule msikiti ulivyokuwa mkubwa. Maana yake mambo yanaanza madogo alafu yanafika juu. Vitu viwili ndio muhimu. Muhimu sana vitu viwili. Ukweli. Kwenye kazi hizi panatakiwa ukweli. Kila mtu moyo wake uwe safi na ukweli. Alafu na hata zile imani nazo ziwe nzuri. Na nikisema imani nakusudia kila mtu awe anajua anaanzisha jambo hili, lengo langu waje kufaidika wengine, mimi nitapata akhera. Kuna yale mambo ambayo nashiriki katika kuanzisha, lakini baadaye tufika mbele na mimi ninufaike. Yakiingia mawazo hayo hatufiki.
Basi hakika
Misikiti mingi imeharibika kwa mawazo hayo. Baadaye huwa kuna kuja yale mawazo, nimeona misikiti mingi yanaleta tabu, yale mawazo bana, mimi ndo muasisi, mimi niliasisi mimi hapa.
ndio mwenyewe
Tofali la kwanza nileta mimi hapa. Wa hakadha, yale ndo mawazo mabovu ya. Unafahamu? Ukiasisi msikiti uliye muasisia ni Mwenyezi Mungu. Mtume akasema man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna.
baita
Ukijenga msikiti usiujenge ukiwa na dhamira ya kuja kuwa kiongozi baadaye mule msikitini. Jenga msikiti kwa dhamira watu wapate mahala pa kuabudu, na wewe una hadhi yako na fungu lako wapi? Mle akhera.
akhera.
Mimi nishaongoza msikiti miaka mingi, hawa wanajua. Najua sana vurugu za misikiti. Na vurugu za misikiti kwa kiasi kikubwa kwenye nchi zetu hizi zimeletwa na majina mawili tu, majina ya waasisi na majina ya wadhamini. Ukisikia msikitini majina hayo yaogope kweli, maana kuna watu wakiasisi msikiti huwa anajua anaasisi na lazima kiongozi awe yeye, yaani lisifanywe jambo msikitini mpaka yeye awepo, lazima fujo, na sheria haisemi hivyo.
Ndio
Kwa hiyo mimi naona mambo mawili hapa tuyashike sana. Kwanza ukweli, kila mtu awe na ukweli. Mambo yakienda kwa ukweli hayafeli. Ukweli ukipungua hakuna utakakofika. La pili ni kutodhamiria kunufaika nufaika. Yaani niko hapa lakini nataka baadaye basi mimi nipate.
nipate
Mawazo hayo pia tutafeli. Na jambo la Mungu tunakuwa wengi na kila mtu ana mawazo yake. Sasa ni bora kuambiana ambiana hivi ili kila mtu aamke, kumbe natakiwa nisiweke akiba ya kupata.
Naam,
We jenga, ikiwa umeandikiwa utapata riziki baadaye Mungu atakupa. Usiweke wewe nia hiyo. Najenga, nasimamia ili baadaye ninufaike. Usiweke hayo mawazo. Sema najenga ili Mwenyezi Mungu aabudiwe. Sasa Allah akifurahi utapata.
unapata.
Nairobi, msikiti mkuu Nairobi, Jamia unaitwa, wanaopajua Kenya. Msikiti ule ni msikiti wa kitajiri kweli, kwa sababu msikiti unamiliki benki. Yaani msikiti una benki, tena benki kubwa. Moja kati ya benki tatu kubwa Kenya ni benki ya msikiti wa Ijumaa Nairobi. Utajiri, kila imamu ana nyumba ya fahari kweli kweli, na gari na waadhini kwa sababu msikiti una utajiri. Maana yake nini? Mkifanya kwa ukweli Mungu atakupeni tu baadaye.
Lakini isiwe dhamira mimi najenga, tukifika mbele mimi nipate hiki, mimi niwe huyu, hatutofika. Kwa mimi nimependa niwape nasaha kama hii, twendeni kwa imani na twendeni kwa ukweli. Ukipotea ukweli, imani ikawa hafifu, hatutofika. Kitu kingine kibovu kichungwe sana zama hizi, kuna tatizo sasa hivi, wasemaji wamekuwa wengi, wasomaji wachache. Ili si mnalijua? Wasomaji wanapungua kila siku, lakini wasemaji wengi mno. Na ukiwafuatilia hao wasemaji wengi hao, hakuna aliyewapa kibali, hakuna alompa mtu kibali. Siku hizi imekuwa kama mtu kuwa shekhe ni jambo la kimaamuzi. Yaani analala, anaamka asubuhi, anaamua kuanzia leo ni shekhe. Kaamua mwenyewe tu. Hakuna alikosoma, alikothibitishwa, hakuna, kaamua mwenyewe. Sasa akishaamua mwenyewe huyo, watu wamefikiri kama mtu akisoma dini hii hana sehemu ya kufanyia kazi isipokuwa msikitini. Fikra mbovu hizo. Msomi wa dini hii nje ya msikiti ana kazi kubwa zaidi kuliko msikitini. Msikitini wanajua watu wachache tu. Msikitini kuna watu wachache tu. Kama msikitini kwenu hapa mnafika watu 200 kusali.
Hapana, hapana.
Lakini Waislamu walioko hapa hawafiki 500. Ina maana msomi ana kazi nje kubwa zaidi kuliko msikitini. Lakini pana watu baada ya kusoma wanaamini ukishasoma huna sehemu ya kufanyia kazi isipokuwa wapi? Mawazo mabaya kweli hayo. Sasa mtu anaamua kuanzia leo mimi nitakuwa shekhe. Akishaamua hivyo anakwenda Kariakoo kwa mtoro kununua kanzu. Anaenda kununua na kijikoti na kilemba, tayari anakuja ni shekhe huyo tena. Mambo haya hayawezekani. Hayawezekani. Dini yetu kuna jambo linaitwa ithbati. Ukifuatilia historia yake, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya kazi ya dini hii kwa ruhusa. Aliruhusiwa kufanya na aliyemruhusu ni Mwenyezi Mungu. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah biidhnihi. Utakuwa muhitaji unawaita watu kwa Mwenyezi Mungu kwa idhini ya Mungu. Yani mtume kapewa idhini na nani? Na Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuamua mwenyewe. Mtume akawapa kazi idhini masahaba, akawaambia balighu anni walau aya. Ilikuwa idhini ile, nifikishieni japo aya moja. Wamepewa idhini. Na alituambia inna ashabi haulai kanujumi idha iktadaitum bihim itadaitum, masahaba wangu mnawaona ni nyota, mkiwafuata mtaongoka. Yani anawapa idhini wakafanye kazi kwa idhini. Masahaba wamewapa idhini tabiina, tabiina wametoa idhini kwa tabiina. Wamekuja wanachuoni na adabu kama hiyo. Tulikuwa na kitu kinaitwa ijaza. Ijaza yani mtu anasomeshwa alafu anapewa ijaza. Ijaza ni ruhusa. Yani shekhe alokusomesha amejiridhisha na kazi aliyoifanya, sasa anasema mwanangu kafanye kazi. Siku hizi hakuna hiyo, hakuna ijaza bana, mtu anaamua mwenyewe tu. Sasa hawa na pengine hajasoma kitu, hajasoma kitu. Unafahamu? Saudia kuna vyuo vikuu vitano, vyuo vikuu vitano, kikubwa cha Madina kile Jamia, mikoa iko 18 Saudia. Mimi nimetembea vyuo vikuu vyote vitano pale Saudia. Kuna watu wanatoka huku wamesoma form 6. Form 6 ni Kizungu, lakini Kiarabu ni ile thanawia. Ana shahada mtu ya thanawi. Lakini kumbe kasoma shule ya Kizungu, kapata certificate ya advanced level, inatengenezwa ile, inaandikwa na sisi hawa hawa, anakwenda nayo Madina, anasema nina thanawi, kumbe hajui hata alifu. Anaingizwa chuo kikuu. Anakaa chuo kikuu Madina miaka mitatu, unapata degree chuo kikuu cha Madina. Anakuja mtu katoka Madina hapa hajui kitu. Akifika anatafuta msikiti. Subiri uone fujo. Subiri akirudi uone lile vurugu lake. Kwa sababu ya watu kujiamulia. Sasa ile kujiamulia amulia imekuwa kuna mambo yanaruhusiwa yasiyotakiwa na yanakatazwa yanayotakiwa. Imefika mahali pia kuna fikra, na naomba msikiti huu unaanzishwa huu yasije mambo haya hapa, na yakija niiteni. Akija mtu na vurugu usiku mchana niiteni. Mimi nafanya kazi ya sheria kila siku. Yamekuja mambo ya kukatakataza mambo yanayotakiwa na kuruhusu yasiyotakiwa. Fikra mbaya hivi. Siku hizi kuna fikra kwamba hutakiwi kutamka neno la dini au kueleza nukta ya dini. Ukiulizwa una dalili useme hadithi, tupe hadithi au tupe aya. Mnielewe vizuri, muulizaji atakudai aya au hadithi. Mnanielewa? Sasa fikra mbaya kwa sababu gani?
Sisi tulipozaliwa sisi sasa hivi kutoka hapa tulipo hadi kumfikia Bwana Mtume Muhammad mbali mno. Sisi na Mtume mbali kweli, hakuna mtu kamuona Mtume hapa. Tulipozaliwa tulikwenda madrasa, hatukumkuta Mtume, tulimkuta mtu. Madrasa tumemkuta Mtume sisi? Tumemkuta mwanadamu akatusomesha alifu ba, kama wanafanya watoto hao. Baadaye akaja mtu shekhe huyo, ukaanza kufungua kitabu, unasoma Shadul Muslimina, Safina, vitu gani, mwanadamu huyo. Sasa unakwenda mpaka unasoma hadithi moja moja, mbili mbili, unasoma. Sasa baadaye unataka we kuwe na communicative link kutoka we na mtume moja kwa moja. Hii haiwezekani. Ina maana walokusomesha hapa katikati hawana maana, hawana akili. Ulimjuaje mtume kama sio wao? Mnaelewa fikra yangu? Kuna fikra kana kwamba katikati wanachuoni waliofanya kazi hapa hawana maana tena, yaani hapa warukwe sasa hawa, mtu awe moja kwa moja yeye na nani? Haiwezekani. Ili haliwezekani kabisa. Sisi alipotoka mtume kaacha watu hatukuwakuta, wanaitwa sahaba. Baada ya sahaba wamekuja tabiina, sio? Wamekuja tabiina, wamekuja mutakadimina, wamekuja mutaakhirina, wamekuja muhakikina, wamekuja ulamauna al-aimma almadhahib almatbu'a, wamekuja hivyo. Hawa wote ndo tuliowafuata sisi mpaka umkute nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa kuna fikra za kwamba ukisema neno una hadithi. Mmoja aliniambia una hadithi, nikamwambia ninayo. Hadithi yako sahihi? Nikamwambia naam. Na nataka mjue pia utaratibu wa kupanga madaraja ya hadithi. Hadithi za madaraja zina maratibi hadithi, kutoka hadithi sahihi mpaka maudhui, daraja 36 za hadithi.
Ndio.
Huu mpango wa kupanga madaraja ya hadithi huu umefanyika mwaka wa 370 toka mtume afe. Narudia haya maneno. Yaani habari ya kupanga hadithi hii sahihi, hii dhaifu, hii makbuli, hii mardudi, marfu, miaka 300, wala msifikiri nimesahau, miaka 370 toka mtume